Yaani Mungu kabisa aje kutuma msaidizi wa hatima wakati anajua kabisa hata ajui anapoelekea. Huyu mtu ajui hata anapoelekea, hana maono, hana anachokitazama kinachomfanya hata awe na discipline. Unajua Biblia inasema pasipo na maono. Amen. Pasipo na maono watu hushindwa kujizuia. Kuna mtu kama Yusuf alikuwa na ndoto. Alivyoona kwamba ana ndoto, kuna kipindi akakutana na changamoto, anakuta binti yuko hapa mbele, mke wa nani? Potifa. Anamwambia bwana, wewe lala tu na mimi siku hii. Utaishi vizuri, uongozi wako utapanuka. Akaona ni kama kuna faida fulani hivi, nikicompromise nitabakia level ya Potifa, lakini kwa sababu nina maono, wacha nijizuie. Haleluya! Nini? Ana maono. Kwa haikujalisha kwamba alitupwa kwenye shimo, aliwekwa gerezani, lakini yeye hakujali hivyo, alisimamia ndoto, ndio iliyomfanya awe imara. Na kwa sababu hiyo Mungu alimuinulia watu hadi gerezani, wakaenda kumtaja kwa wakuu. Aya. I wish mtu ananielewa, mtu mmoja. So there is a way, kuna namna ukijiweka na kutambua ni nani na kuishi kwa utaratibu, kwa kuwa na maono, kufuatia hayo, Mungu anaanza kuona wow, kuna level ya ukomavu unauona. Na huyu mtu hahitaji vitu vya kawaida, inabidi nimpe mtu wa thamani fulani. Hiyo ni kwenye maeneo yote, iwe ni kwenye ndoa atakufanya hivyo, iwe ni kwenye biashara atafanya hivyo, iwe ni kwenye maeneo yote ataachilia watu wa namna hiyo. Haleluya. Sijui unanielewa mtu wa Mungu. Na wakati wowote Mungu anapoachilia wasaidizi wa hatima, kuna viwango vinapanda, kuna ubora unaongezeka. Hawezi kuwa kama mtu aliyekuwa mwanzoni. Haleluya.